Hapo niko na uhakika nitapikiwa vizuri. Praise the Lord. Mimi ni mume wa mke mmoja na sina mpango wa kuongeza mwingine. Haleluya. Ninajiheshimu, naheshimu mke wangu, naheshimu Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaolewa, olewa haraka. Kama hujaoa, oa haraka. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni niwaambie chenye huwa kinafanya watu hawapati waume na watu hawapati wake. Hii haiko katika mahubiri ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kama unajua wewe uko na mzee wa Kiswahili anakulipia nyumba, kama unajua uko na sponsor, unafunga na kuomba Mungu nipee mume, nipee mume, na kuna yule anakulipia nyumba. Kwa hivyo Mungu anaona tayari una mtu, wacha kuomba. Shetani ashindwe. Mungu hawezi kukupatia mume na unaonekana uko na mtu anakuja na shopping. Haleluya. Wachana na huyo mtu, Mungu akupatie ubavu wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio kuenda wakati unajua ni saa 2, saa 3 unaenda kwa dada unalala huko, unatoka saa 11. Unafunga na kuomba, watu wengine wanaolewa, wanaoa, wewe huna. Shetani ashindwe. Mungu hawezi kukupatia hitaji ambalo uko nalo tayari. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nimepewa maji hapa, nitaitisha ingine nipeleke wapi? Haleluya. Kwa hivyo ukiomba Mungu, acha Mungu aone uko na shida kweli, sio story. Amen. Huyo sponsor mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani. Mipango ya kando ikae. Wow. Yaani hata sijui nitahubiri nini. Nimefurahi. Haleluya. Amen. Leo ninaenda kuhubiri kuhusu the explosive power of praise. Amen. Nguvu zinazotokana na milipuko ya sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu zinazotokana na sifa, milipuko ya nguvu za sifa. Na kabla sijaanza, ninapenda nishukuru Mungu kwanza kwa nafasi hii nzuri. Ninapenda nitambue Reverend Ejuku ambaye ndio lead minister wa kanisa hili akiwa shuleni. Mungu aendelee kumbariki. Napenda nitambue uwepo wa Mrs. Reverend Ejuku. Napenda nitambue uwepo wa pastor wote, wachungaji wote including mchungaji Manane na viongozi wote wa kanisa na kila Mkristo ambaye ameshiriki hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali sahihi, hatukuingia mahali makosa. Amen. Leo Mungu anaenda kuachilia kitu katika maisha yako. Ninapenda nihubiri kuhusu uimbaji. Wapendwa, kila mtu ni muimbaji. Kila Mkristo ni muimbaji. Every Christian is a gospel minister gifted by God. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii nikikuuliza wewe una kipawa gani, utaniambia mimi ni muimbaji. No. Katika vitu vitano kimoja kiko ndani yako. Kama wewe sio mtume, wewe ni mwinjilisti ama mchungaji ama nabii ama mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizo tano wewe uko na kimoja. Haleluya. Kwa hivyo usikuwe unasema ati mimi ni mwimbaji. Hiyo inaitwa kachumbari. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Soma nami ama andika hizi vitabu, maana nikianza kuhubiri sitazisoma. Zaburi 150 na mstari wa 6. Umeandika? Zaburi 150 mstari wa 6. Matendo ya Mitume 16 25 na 26. Nataka tuende pamoja. Zaburi 103 mstari wa kwanza. Rikadabashantalabosa. Thank you Jesus. Zaburi 95 mstari wa kwanza. Zaburi 100 mstari wa 4. Kama ninaenda mbio unapotea unaniambia. Zaburi 100 mstari wa 4. Thank you Jesus. Zaburi 118 mstari wa 24. Amen. Isaia 25 mstari wa kwanza. Kitabu cha mwisho ni Waebrania 13 mstari wa 15. Hallelujah. Amen. Ningependa tusome kwa pamoja Zaburi 150 na mstari wa 6. Ningependa tusome pamoja. Kama uko na Biblia ya Kizungu, uko na ya Kiswahili, uko na ya Kikamba, yani haijalishi unasoma Biblia ya kabila gani. Nikisema 1 2 3 start, nataka tusome pamoja mara ya kwanza, ya pili na ya tatu. Amen. Na usome kwa sauti kubwa. 1 2 3 start. Let everything that earth breathe praise the Lord. Amen. Tena. Hebu zuia kidogo. Sijawasikia. 1 2 3 start. Tena. Tena. Bwana Yesu asifiwe. Kila amsifu Bwana. Yaani sifu Mungu ambalo ni request. Amen. It is not a request. Kumsifu Bwana ni lazima. Yaani kila aliye na pumzi amsifu Bwana. Sema pumzi kwa nini? Praise the Lord. Pumzi ni uhai wa Mungu ndani ya mwanadamu. Na mwanadamu ambaye ako na uhai wa Mungu ndani yake ana uwezo wa kumtukuza Mungu. Praise the Lord. Hallelujah. Siku moja nikawa mgonjwa sana. Huu moyo wangu ulikuwa umefura, ilikuwa ni mwezi wa pili. Moyo ulikuwa umefura karibu kubasti. Hii kifua ilikuwa inaonekana. Shetani ashindwe. Na nikajua ya kwamba niko mgonjwa. Nikapigia watu kadhaa simu nikawaongelesha. Wakaniambia we ni mgonjwa sana. Harakisha ufike hospitali kabla hujakufa. Shetani ashindwe. Nikajiuliza, mimi huwa ninaombea watu Mungu anawaponya. Mimi huwa nawahubiria watu nawaambia Yesu anaweza. Alafu wanikute hospitali nimewekwa mashini za oxygen. Wanikute nimepasuliwa kifua. Kwanza milioni 10 na nyingi kupeleka kifua changu maeneo kama India ama German, ninatoa wapi? Shetani ashindwe. Nikaambia Mungu ya kwamba Mungu baba yangu, mimi sitaki aibu kwangu na sitaki aibu kwako. Kama vile umekuwa unaponya watu, na mimi naomba uniponye siku ya leo. Nikamwambia Mungu nipatie ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya siku kama wiki moja bado ninaumwa. Yaani unajua maumivu ya moyo, hakuna dawa inaweza kutuliza. Na sikumeza hata Panadol. Wiki ya kwanza, ya pili nikaomba Mungu tena. Mungu akaniambia, si nilikuambia nimekuponya? Sikuendelea na hiyo story. Nikamaliza karibu wiki moja tena ninaumwa tu. Amen. Sasa siku moja Friday nikaamka asubuhi, niko na afya kabisa. Nafanya mazoezi, hata napiga somersault kwa nyumba, nihakikishe.